Haleluya, haleluya, utukufu kwa Bwana milele. Ni siku njema tena, ni saa nzuri ya saa ya Bwana, wakati wa Bwana, muda wa Bwana. Ubarikiwe rafiki yangu msikilizaji na mtazamaji. Niko na furahi sana na natiwa moyo wakati napopata ujumbe mbalimbali ya wasikilizaji ya kwamba baraka za Mungu zinaendelea kumimika katika maisha yenu. Nami namtukuza Roho Mtakatifu na ninaomba tena siku ya leo aachilie baraka tele katika maisha ya wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
God's time, Injili ya Yesu Kristo yenye uwezo wa kubadilisha maisha ya mwanadamu.
Huu ni muda wa Bwana.
Tuko na somo nzuri ambalo tunaendelea nalo kuhusu ukombozi, na niko nashukuru Mungu sababu napokea shuhuda nyingi ya watu ambao Bwana anaendelea kukomboa, Bwana anaendelea kutenda mambo makubwa katika maisha yao kupitia hili somo, na ninanyenyekea kabisa mbele za Mungu kusema sifa na utukufu zimrudie kwa ajili ya ukombozi ambayo iko nafanya katika maisha ya watoto wake. Na leo tena niko naamini ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye Yesu amekusudia kumkomboa, sababu ndio kazi yake kukomboa waliofungwa, kuwaachia mateka wawe huru. Na siku ya leo tena kuna ukombozi wa mtu mmoja, na kama ni wewe tu sema amen, ni mimi napokea muujiza wangu. Bwana atakutendea kwa kadri ya imani yako. Karibu sana msikilizaji na mtazamaji wa Bienve Ministries Online. Ninakukaribisha, ninakumbusha kwamba tunapatikana kwenye YouTube channel yetu Bienve Ministries Online. Wewe ambao unanisikiliza na nataka nikuhakikishie kwamba tunapatikana pia kwa njia ya video, na niko nahitaji msaada wako msikilizaji ambao unanitazama popote, ya kwamba nahitaji mchango wako ili vipindi vyetu tuweze kuvilipia kwenye TV na kwenye radio mbalimbali. Kwa hiyo Mungu akusaidie, akupe moyo wa uinjilisti ili uweze kuwa partner wetu katika kulitangaza neno la Bwana kwa njia ya media. Haleluya. Usomi wetu ya somo letu iko katika kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 10 hadi wa 17. Mimi nitasoma mstari wa 10 na ule wa 11, alafu nitaruka kusoma mstari wa 14. Kwa jina la Yesu nasoma. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepinda, hawezi kujinyosha kabisa. Mstari wa 14 anasema, basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoni mwaponye katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Amen. Rafiki mpendwa, nataka niseme neno moja ambalo ni la kukupa angalizo siku ya leo kuhusu ukombozi wako au kuhusu miujiza yako na baraka ambazo Mungu iko naziachilia katika maisha yako. Bible iko nasema huyu mwanamke alikuwa amegonjwa, ameteseka kwa miaka 18 na magonjwa ambayo yalikuwa yamesababishwa na mapepo. Yesu akamponya huyo mwanamke. Yesu akamnyosha huyo mwanamke ambaye alikuwa amepinda kwa miaka 18. Sasa Bible inasema mkuu wa sinagogi akakasirika sababu Yesu amemponya mwanamke, amemponya mtu siku ya Sabato. Mkuu wa sinagogi, ingekuwa siku za leo ningesema kwamba ni mchungaji alikasirika, au padri alikasirika, au prophet, au dadi, wale ambao tunawaita madadi amekasirika sababu mwanamke amepokea muujiza wake, amekutana na mkono wa Bwana uliomponya yeye, akakasirika sababu ilikuwa siku ya Sabato. Akasahau kwamba Yesu ndio Sabato ya kweli. Yeye anaamua kumpumzisha mtu wakati wowote, iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi au jioni, iwe wapi. Yani Yesu yeye kwamba hana mipaka ya muda kwa ajili ya utendaji wake. Yesu hazuiliwi na muda, na giza au na nuru au na hali ya hewa. Yesu hazuiliwi. Yesu anafanya kila jambo kwa wakati anaoamua yeye kutaka, na aliamua ya kwamba amponye huyo mwanamke hiyo siku ya Sabato, lakini ikaleta hasira ndani ya moyo wa mkuu wa sinagogi. Haleluya. Nataka niseme na wewe ya kwamba rafiki, Kwamba kuna watu ambao wanapokuona uko kwenye shida, wao wanakuwa na nafuu. Watu wanapokuona wewe unalia, wao wanafurahi wakati mwingine. Watu wanapokuona unateseka na magonjwa, watu wanapoona unakosa ndoa, wanapoona ya kwamba unakosa kazi, uko unahangaika, unachanganikiwa, kwa watu wengine wanafurahi. Kwamba sio kila mtu anayefurahia baraka zako, sio kila mtu anayefurahia unapokutana na mkono wa Mungu kwenye maisha yako, sio kila mtu anapofurahia wakati unaolewa. Dada yangu, utaona mtu mwingine anaimba hapo, kumbe ni unafiki mtupu. Kwa hiyo lazima Mungu akuepushe na hawa watu ambao wako na wewe lakini hawafurahii baraka zako. Wako na wewe tu, lakini wanaposikia habari njema ya kwako wanakuazika. Mimi napima kuimagine ya kwamba mchungaji wa mtu anakasirika. Biblia inaongea waziwazi, anakasirika tu sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Pasta wako, hata mchungaji wako yule ambaye unamuita dadi, ambaye unampatiaga na fungu la 10 yako, ambaye unamnunuliaga mafuta ya kwenye gari, ambaye kabisa unafigaga ofisini kwake unamfanyia kila kitu, yule dadi wako anaweza kawa kizuizi cha baraka zako sababu tu hafurahii wakati unapobarikiwa. Anataka ubaki kama ulivyo. Sijui sasa yeye wewe unapoteseka yeye anafaidi nini? Unajua kuna watu ambao wanafikiri ili yeye ainuliwe inatakiwa mwingine ashushwe. Mtu mwingine anafikiri ili yeye abarikiwe, ili yeye afanikiwe katika kazi yake inatakiwa mwingine apate hasara. Mwingine anaamini ili yeye aoe au kuolewa inatakiwa aingilie ndoa, kuharibu ndoa ya mtu mwingine. Nakwambia unadanganyika, unadanganyika. Baraka za Mungu ziko tele kwa ajili ya kila mmoja anayezihitaji. Mungu anaweza akakutendea leo juu ya kwamba kesho atatenda kwa mwenzako. Mungu anaweza akatenda kwa yule leo, kesho atatenda kwa mwingine. Kwa hiyo acha kukasirika wakati mtu anapobarikiwa. Acha kukasirika wakati mwingine anapopata kitu. Furahi na wanaofurahi, Bible nasema, na lia na wale wanaolia. Kwa nini unakuwa na tabia ya kukasirika, ya kukwazika wakati mwingine anapata kitu kizuri? Ninakwambia hutakaa kubarikiwa kama hujui kufurahia baraka ya wengine. Hutapata baraka yoyote sababu uko na roho mbaya. Na nikwambie ni uchawi. Wakati mwenzako yeye amepona, we unalia, ni uchawi. Mungu wangu akukomboe, akutoe kwenye ile roho mbaya ambayo iko nazuia baraka katika maisha yako. Mkuu wa sinagogi akakasirika.
God's Time ni injili ya Yesu Kristo yenye uwezo wa kubadilisha maisha ya mwanadamu.
Na Yesu iko najibu hivyo. Wakati huyu mkuu wa sinagogi amekasirika, anaanza kufoka, kwa nini mnamponya huyu mwanamke siku ya Sabato? Mstari wa 16 Biblia inasema Yesu na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga miaka 18, hii haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Haleluya. Jambo ambalo nataka niseme na wewe ya kwamba Yesu alimponya huyu binti sababu huyu binti alikuwa na haki ya kupona. Bible nasema Yesu akasema, na huyu aliye binti wa Ibrahimu, binti wa Ibrahimu. Haleluya. Bible nasema hivi, wote waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Sikia nikwambie, wote ambao wameokoka kwa namna ya kiroho, baba wa imani wa Wakristo wote ulimwenguni anaitwa Ibrahimu. Na yote ambaye Biblia inasema kwamba amefanyika kuwa mwana wa Mungu sababu amempokea Yesu, wewe ni mwana wa Ibrahimu. Kwa hiyo lazima urithi baraka ambazo Mungu aliahidi katika maisha ya Ibrahimu. Akasema atabariki wanaombariki Ibrahimu, atawalaani wanaomlaani, atapigana na wanaopigana naye, atawatendea mema wanaomtendea mema. Yesu akaona huyu binti wa Ibrahimu, huyu mwana wa Ibrahimu, kwa nini aendelee kuteseka na magonjwa? Rafiki, inawezekana unaendelea kuteseka na shida zako sababu hujaingia kwenye agano, hujaingia kwenye familia takatifu, hujaingia kwenye familia ya wenye haki ya baraka, ya wenye haki ya ukombozi, hujaingia kwenye hiyo familia, hujawa mwana wa Ibrahimu, hujawa binti ya Ibrahimu. Ndio maana unaendelea kuteseka na yale matatizo yako. Acha nikuambie, Ukiingia tu kwenye hiyo familia, ukiingia kwenye hiyo ahadi ambazo Mungu alimwahidi Ibrahimu, na Yesu wakati alikuwa anaona kila mtu anapoteseka na magonjwa, anapoteseka na shida, akigundua tu kwamba huyu ni wa familia ya Ibrahimu, huyu ni wa familia yangu, automatic Yesu alikuwa anafanya muujiza. Haleluya. Nakumbuka Bartimayo, wakati Yesu alikuwa anapita katika mji, Bartimayo akapaza sauti akasema, Yesu Kristo mwana wa Daudi unirehemu. Sababu tu alisikia jina la Daudi. Daudi ni uzao wa Ibrahimu. Ilo familia, hiyo jina, hiyo baraka ambazo Mungu aliahidi Ibrahimu zinaambatana na kila mtu, na hata kama wewe sio wa hiyo familia, wewe sio Mwisraeli, sio Myahudi, lakini wakati tu kwa imani unapoingia kwenye agano la Yesu Kristo ambalo aliachilia kupitia damu yake, ni kuambia automatic baraka zote, uponyaji ni haki yako, mafanikio ya biashara ni haki yako, ndoa ni haki yako, urithi wa vyote ni haki yako, utajiri, amani, vyote vizuri ni haki yako, sababu tu umeingia kwenye baraka za Ibrahimu. Na sababu hiyo Yesu alipomwona huyu mwanamke akasema lazima apone. Na wewe rafiki yangu, leo unaweza kupona, leo unaweza kubarikiwa, leo unaweza kufunguliwa kutoka vile vifungo. Umeteseka sana na magonjwa, umeenda kwa wachawi, umeenda kwa waganga, umeenda mahospitali, hawajakusaidia. Acha nikuambie, ingia kwenye familia takatifu, kuwa mwana wa Mungu, kuwa mwana wa Ibrahimu, kuwa binti wa Ibrahimu, ukutane na muujiza wako siku ya leo. Yesu iko tayari kukuponya, Yesu iko tayari kukukomboa, Yesu iko tayari kukuinua na kukubariki kimuujiza siku ya leo. Lakini amua tu kwamba na mimi leo nakubali kuitwa mwana wa Mungu, nimpokee Yesu ili niitwe mwana wa Mungu na mimi niishi hizi baraka za Ibrahimu. Na nikuhakikishia kwamba kwa dakika moja tu ambayo nitafanya maombi, Mungu iko na kutembelea, Mungu iko na kuvizite, Mungu iko na kugusa hapo ulipo, na magonjwa yote, shida yoyote ambayo imetesa maisha yako iko inaondoka kwa dakika hii. Amini tu wewe mwana wa Ibrahimu. Na niko nakwambia, kama hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni wakati huu mpokee. Ingia kwenye familia, unawe uitwe mwana wa Ibrahimu kwa imani, na utapokea muujiza wako. Tafuta mchungaji wako, tafuta kanisa lililo karibu na wewe, na mchungaji atakuombea, atakushauri, atakusaidia. Lakini pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba yangu ya simu. Unatuma tu message yako kwa +256 78 48 98 257. Unaweza kunitumia message yako na nitakusaidia kwa sala na maombi. Acha niombe kwa ajili ya wote wenye shida mbalimbali. Mungu iko na kupatia muujiza sahihi. Tulia tu niweze kuombea. Baba yangu na Mungu wangu, niko na kuita kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji. Anahitaji muujiza wako, sababu ni mwana wa Ibrahimu. Ana ahadi zako Bwana. Ulisema ya kwamba utabariki watakaombariki, utapigana na wanaopigana naye. Bwana, timiza neno lako, sababu hujawahi kusema uongo hata siku moja. Yesu Kristo, umesema kwamba mapenzi yako ni kwamba tufanikiwe katika kila hali kama ifanikiwavyo nafsi zetu. Ninaomba kwa ajili ya huyu mgonjwa. Mafanikio sio katika magonjwa, mafanikio sio katika umaskini, mafanikio sio kwenye shida, lakini mafanikio ni afya njema, mafanikio ni biashara kuenda mbele, mafanikio ni ndoa iliyotulia, mafanikio ni mama wa ndoa kupata watoto. Mafanikio ndio haya ambayo niko na kusihi Bwana uyaachilie katika maisha ya huyu msikilizaji na mtazamaji wangu. Bwana, umtendee siku ya leo, umguse huyu ambaye ameteseka, umbariki Bwana, umtendee mema Bwana, umpumzishe na hiyo mizigo ambayo umetesa maisha yake. Yesu Kristo, umrehemu kama ulivyomrehemu Bartimayo ukamfungua macho yake. Mimi naomba kwa ajili ya huyu msikilizaji, kwa ajili ya huyu mtazamaji, fanya jambo, unajua mahitaji yake Baba, ninakuomba tu umtendee kuzidi hapa hata vile ambavyo alitarajia, na nitakutukuza, atakutukuza. Dunia itatambua kwamba wewe ni Mungu unayetenda. Tenda Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nimekushukuru sababu utatenda na umetenda, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Tuma message hii kwa watu wengine kwenye contact zako, kwenye magrupu ya WhatsApp. Hii video kamata, share hiyo link, kuweka kwenye page zako za YouTube, TikTok, sehemu zote. Fanyika mwinjilisti wakati una share ujumbe huu, na ni baraka sana.
Ungana na mimi katika kuitangaza Injili kwa njia ya media, kwa njia ya radio na TV, wakati utatoa sadaka yako ya kuweza kusapoti kulipia vipindi kwenye radio na TV mbalimbali. Nitumie tu message yako au wasiliana na mimi kwa +256 7848 98 257. Mungu akubariki na Mungu akufanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
L'heure de Dieu.